TV, Praise and Worship ya Advance TV.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, tapata baraka. Tumainio,
Baraka,
watapata baraka,
watapata baraka,
watapata baraka.
watapata baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wote ambao mmejitoa kwa namna moja hadi nyingine. Tunahubiri pamoja. Nimeona wanakwaya, nimeona waimbaji binafsi, tunahubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi majina yangu ni vile walivyonitambulisha, naitwa Pastor Tito Damiano. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nina mke na watoto wawili. Nataka kuwafahamu. Basi pale walipo niwakaribishe ili waweze kusalimia kwa dakika chache ili tuweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa kufika mahali hapa. Msione kama amepoteza, ipo kusudi, kwa sababu analituma neno lake lipate kutuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na lipo kusudi kubwa ambalo amelikusudia. Amen. Kwa majina naitwa Laiki Tito Damiano. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ile ya kwanza tumekuwepo mahali hapa, na Mungu kusudi lake moja ni kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona matendo makuu ya Mungu yamefanyika mahali hapa kwa siku zote. Mungu ameendelea kuachilia neema yake, nani imeiona. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tena ni siku nyingine ambayo Bwana ana haja nawe. Mwambie jirani yako, Bwana ana haja na wewe. Mwambie Bwana ana haja na wewe.
Na ana haja na wewe.
Na kwa sababu Bwana ana haja na wewe, hizi siku 5 atakuhudumia ipasavyo. Na wewe ambaye umefika leo kwa mara ya kwanza, tambua ya kwamba utahudumiwa ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20. Mathayo 28, 16 mpaka 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo agizo la mwisho kabisa. Yesu Kristo anaenda kupaa mbinguni. Neno lake anatuachia kama agizo kwa kila mmoja. Anasema, enendeni ulimwenguni mwote, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Kwa hiyo hapa tunasimama kwa mamlaka ya mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposimama katika majukwaa kwa ajili ya kukuita wewe mwenye dhambi mmoja Upate kutubu. Tunasimama kwa mamlaka ya mbingu na dunia. Kwa tafsiri nyingine, hakuna kilichoko duniani, hakuna kilichoko mbinguni, hakuna kilichoko kuzimuni kinachoweza kuzuia mamlaka hii ambayo Bwana ametupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokukaribisha, tunakukaribisha tukiwa na uhakika kabisa kwamba ukikanyaga viwanja hivi utakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala moja unapaswa kulifanya, ondoa woga, ondoa wasiwasi, ondoa mashaka. Tambua ya kwamba yeye aliyetutuma anayo mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mamlaka hiyo ni mamlaka gani? Ametuambia twende ulimwenguni kote. Akitambua kuna wachawi, akitambua kuna wanga, akitambua kuna wahuni, lakini akasema enendeni kote, maana mimi nimewapa mamlaka ya kukanyaga kote. Leo tumekanyaga Chasimba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo maana hakuna mchawi, hakuna mganga wala mshirikina ameweza kufanya kazi katika viwanja hivi.
Amen. Amen.
Tangu ninafika mahali hapa, nilikuwa nasikia sikia kwamba kuna wachawi mahali hapa. Nikawa najiandaa, yamkini wataweza kuunguza hata spika moja. Mchawi ameshindwa kuunguza hata spika moja. Spika zote tulizokuja nazo tangu tunaanza mpaka sasa ziko vile vile. Hatujaona hata mvua ya kichawi hapa. Hatujaona hata spika kuungua hapa.
Amen.
Kwa hiyo hapa kuna wachawi, hapa kuna wahuni. Nasema Chasimba hakuna wachawi, kuna wahuni.
Amen.
Kama wewe ni mchawi, ungeweza kuloga hata chombo. Kama umeshindwa hata kuloga watoto, watoto hawa wanazagazaga hapa, watu wazima wapo hapa siku zote, nyayo zetu, mate yetu tunatema kila mahali. Umeshindwa kuloga hata spika, wewe ni muhuni, wewe sio mchawi. Kimbilia kwa Kristo Yesu akuokoe.
Amen.
Na ndio maana nimesema iko mamlaka kuu ambayo tumesimama nayo mahali hapa. Hauna sababu ya kuogopa mizimu wala uchawi wala uwanga wala mapepo wala majini. Unapokanyaga viwanja hivi, shida zako zote zinaenda kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Huwezi ukawa mwanafunzi wa mtu usiyemjua. Ni lazima ujue uweza na ukuu wa Kristo Yesu. Ni lazima ujue Kristo Yesu ni nani, ana mamlaka gani, ana uweza gani. Ndipo unaweza ukajiungamana naye na kusema nataka kuwa mwanafunzi wa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoenda darasani mahali popote, alafu kakuta wewe una akili au ufahamu kuliko mwalimu, sidhani kama unakuwa uko darasani unajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi wanashindwa kuambatana na Yesu, wanashindwa kuwa wanafunzi wa Yesu, si kwa sababu kwamba wanamjua, ni kwa sababu hawamjui Kristo Yesu ni nani na amekuja duniani kufanya nini, na kwa sababu hiyo bado wanazagazagaa katika dhambi na uchafu wa kila namna.
Amen.
Lakini leo nimekuja kujulisha Yesu Kristo ni nani na anafanya kazi gani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani, Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Muulize jirani, Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Maana kuna watu walidhani Yesu ni Yohana Mbatizaji. Kuna watu walimdhania Yesu ni Eliya. Kuna watu walimdhania Yesu ni mmoja wa manabii aliyefufuka. Na pale walipokuwa wakidhani hivyo, yeye mwenyewe Yesu aliuliza swali akasema, hao watu huko nje wanasema mimi ni nani? Anawauliza walio ndani, yani wanafunzi wake ndio hao walio ndani. Anawauliza huko nje wale ambao bado hawajaniamini mimi, wanatambua kwamba mimi ni nani? Wakamjibu wakasema, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii amefufuka. Akawauliza na wanafunzi, nanyi mnasema mimi ni nani? Wakamwambia wewe ndiwe Kristo wa Mungu.
Amen.
Mwambie jirani, Yesu ni Kristo wa Mungu.
Yesu ni Kristo wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kumbe walikuwa hawajamjua ni nani, walidhani ni mmoja wa manabii. Inawezekana mpaka sasa tunavyoongea habari hizi cha Simba haujajua Yesu ni nani, bado unadhani Yesu ni mmoja wa manabii amefufuka. Inawezekana Yesu unamfananisha na Yohana Mbatizaji, lakini Yohana Mbatizaji mwenyewe anasema hawezi hata kugusa kiatu cha Yesu. Inawezekana hujajua Yesu ni nani, na ndiyo maana mpaka sasa bado unafuga majini. Ndiyo maana mpaka sasa bado umechanjwa chanjwa kila mahali, wamekupaka majivu, yalipokuwashawasha ukasema umepakwa dawa. Umeshindwa kutambua kwamba majivu hata ukijichana ukajipaka mwenyewe majivu lazima yakuwashe. Basi yalipokuwashawasha ukasema hapa nimepata dawa. Ni kwa sababu hujajua Yesu ni nani. Unamfananisha Yesu na waganga wa kienyeji, unamfananisha Yesu na wakuu wa dini, na ndio maana mpaka leo unateseka. Leo nimekuja kukujulisha Yesu ni nani. Anasema amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Hakuna mwanadamu mwenye mamlaka mbinguni na duniani, wala hakuna kitabu chochote umewahi kusoma kikakupa mtu au kikakupa fulani alikuwa na mamlaka duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtume wala hakuna nabii aliyewahi kuwa na mamlaka ya namna hii isipokuwa Yesu Kristo. Tunaona kwa mara ya kwanza anajitambulisha, anasema baada ya kufufuka kwake amepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna mamlaka dhidi ya wachawi. Tuna mamlaka dhidi ya magonjwa.
Amen.
Tuna mamlaka dhidi ya vifungo.
Amen.
Tuna mamlaka dhidi ya dhambi.
Amen.
Yeyote anayesema ameokoka lakini bado anatenda dhambi, huyo hajapata mamlaka ya Kristo Yesu.
Amen.
Kristo Yesu hakuja kufanya kazi ya kusamehe dhambi peke yake, bali amekuja kufanya kazi ya kufanya wewe uwe na uwezo wa kuishinda dhambi.
Amen.
Wako watu hadi sasa hawajala, mpaka muda huu unaongea hawajala. Wanasema Wakristo wanasema wako kwa Kwaresma, na Waislamu wanasema sijui wako Ramadhani, na wengine kadha wa kadha wanasema wanapunguziwa madhambi yao. Leo tumekuja kuisema iliyo kweli. Nataka nikwambie mwanadamu, huwezi ukafutiwa dhambi nje ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Tumekuja kukujulisha iliyo kweli, nayo kweli itakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nimekuambia inawezekana hujajua Yesu ni nani. Tunapozungumza habari za Kristo Yesu, tunazungumza habari za Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, ambaye maongeo yake hayana mwisho. Tunaposimama kwa jina la Yesu popote, hakuna nguvu, hakuna uweza unaoweza kutufunga tusifanye chochote ambacho Bwana ametuamuru kufanya.
Amen.
Tumejenga jukwaa ili mhubiri awe juu ya wote, ili ukilenga na uchawi wako umpate. Naitwa Pastor Tito Damiano. Wewe ambaye unaogopa wachawi na wanga, mwambie mchawi wako aniloge. Ninaitwa Pastor Tito Damiano, niko hapa leo, niko hapa kesho kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapojiamini hatujiamini kwa mbwembwe, na ndio maana tunatangaza, tunaweka na spika mbalimbali zenye gharama mbalimbali ili kukudhihirishia wewe ambaye unaogopa ogopa, unalala unatetemeka, unaweweseka usiku, unakabwa loba, wanakuchezea chezea. Nataka nikwambie ni